Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Mfanyabiashara mkazi wa wilaya Manyoni mkoa wa Singida ameuawa akiwa nyumbani kwake baada ya kuuza gari lake lenye thamani ya shilingi milioni 15. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutabihirwa amewaambia waandishi wa habari kuwa katika tukio hilo jeshi la polisi linamshikilia mtuhumiwa mmoja kwa mauaji hayo. Mimi ni Patricia Mato na hii ni Mwesi TV.
Wa tatu mwaka huu majira ya saa 3 za usiku katika kituo cha Manyoni iliripotiwa taarifa ya mauaji, ambapo katika taarifa hiyo marehemu ambaye aliuliwa alijulikana kwa jina la Sita John, umri wake miaka 45, Msukuma, mfanyabiashara na mkazi wa Kipondoda. Baada ya taarifa hizi kufika katika kituo chetu cha polisi, askari wakiongozwa na OCCID waliweza kujiondoa kituoni mpaka katika eneo la tukio. Walipofika katika eneo ambako mauaji hayo yametokea, walibaini kweli huyu mfanyabiashara Sita John ameuawa na mke wake amejeruhiwa. Katika uchunguzi wa awali ilionekana chanzo cha mauaji haya ni kuwania mali, ambako ndugu Sita John ambaye ni marehemu aliuza gari yake aina ya Voxy, lakini katika mauziano hayo walibadilishana na ng'ombe, ambako yeye alipewa ng'ombe badala ya pesa taslimu. Ng'ombe zile ambazo zilikuwa zina thamani ya shilingi milioni 15, pamoja na kwamba inasemekana alipewa pesa kidogo. Baada ya biashara hiyo, marehemu alirejea nyumbani kwake, lakini inaonekana kuna watu ambao waliona ile biashara wakati inafanyika, au marehemu hii biashara ilitangaza kwa muda mrefu kiasi kwamba kuna baadhi ya watu wenye tamaa walikuwa wakimfuatilia, ndipo waliweza kutekeleza mauaji hayo. Katika uchunguzi pia tumebaini kwamba katika uchunguzi wa mahojiano ambao tulifanya katika familia ya marehemu, kuna mmoja wa watuhumiwa ambaye aliweza kufahamika, ambaye mpaka sasa sisi kama jeshi la polisi tunamshikilia kwa mahojiano zaidi, huku tukiendelea kuwatafuta wahusika wengine ambao wameshiriki katika mauaji hayo. Sisi kama jeshi la polisi tunatoa wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Singida kuacha tamaa ya kupata mali kwa haraka haraka. Wajitume, wafanye kazi kwa bidii ili kuweza kupata kipato cha halali. Asanteni.